Welcome, welcome, karibu sana. Aleki hapa, na hii ni mbichi na imeiva, na hii ni ingine moto sana. Na kama wewe ni msee CHACHIKO, hata kama wewe si msee CHACHIKO, kemba hii ni yako. Na ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha nabii Isaya. Ole kwa shamba la mizabibu la Yehova. Neno linasema hivi: ole wao wanaunganisha nyumba moja na nyingine, na wanaunganisha shamba moja na lingine, mpaka nafasi inapokosekana kabisa, nanyi mnaishi peke yenu nchini. Yehova wa majeshi ameapa masikioni mwangu kwamba nyumba nyingi, ingawa ni kubwa na maridadi, zitakuwa kitu cha kutisha bila mkaaji. Kwa maana ekari 10 za shamba la mizabibu zitazaa kipimo kimoja tu cha bathi, na kipimo kimoja cha homeri ya mbegu kitazaa efa moja tu. Ole wao wanaoamka asubuhi na mapema ili wanywe kileo, wanaokawia hadi giza linapoingia jioni, mpaka divai inapowawasha. Wana kinumbi na kinanda, tari, filimbi na divai katika karamu zao, lakini hawafikirii utendaji wa Yehova, wala hawaioni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo watu wangu wataenda uhamishoni kwa sababu ya kukosa ujuzi. Wanaume wao wenye utukufu watakuwa na njaa, na watu wao wote watakauka kwa kiu. Kwa hiyo kaburi limejipanua, nalo limefungua kinywa chake bila kikomo, na fahari yake, umati wake wenye kelele, na watu wake wanaosherehekea, hakika watashuka kuingia ndani yake. Na mwanadamu atainama, mwanadamu atashushwa, na macho ya wenye majivuno yatashushwa. Yehova wa majeshi atakwezwa kupitia hukumu yake. Mungu wa kweli aliye mtakatifu atajitakasa mwenyewe kupitia uadilifu. Na wanakondoo watalisha kama katika malisho yao. Wakaaji wageni watakula katika maeneo yenye ukiwa ya wanyama waliolishwa vizuri. Ole wao wanaokokota hatia yao kwa kamba za udanganyifu, na dhambi yao kwa kamba za gari la kukokotwa. Wale wanaosema, na aharakishe kazi yake, na ije upesi ili tuione. Kusudi la Mtakatifu wa Israeli na litimizwe ili tulijue. Ole wao wanaosema kwamba wema ni uovu na uovu ni wema, wale wanaoweka giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, wale wanaoweka uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Ole wao walio na hekima katika macho yao wenyewe na walio na busara machoni pao wenyewe. Ole wao walio hodari katika kunywa divai na wanaume walio stadi katika kuchanganya vileo, wale wanaomwondolea mwovu hatia ya rushwa na wanaomnyima haki mwadilifu. Kwa hiyo kama mwali wa moto unavyoteketeza majani makavu na majani makavu yanavyokauka katika moto, mizizi yao wenyewe itaoza na maua yao Yatatawanyika kama ungaunga, kwa sababu walikataa sheria ya Yehova wa majeshi na kulidharau neno la Mtakatifu wa Israeli. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Nabii Isaya ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa Yerusalemu. Isaiah chapter 5 verse 8 to 24. Na bila kupoteza wakati, ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kutoka. Yethro aweka ushauri kuweka waamuzi. Neno linasema hivi: Siku iliyofuata Musa akaketi kama kawaida ili kusikiliza kesi za watu, na watu wakaendelea kuja na kusimama mbele ya Musa tangu asubuhi mpaka jioni. Baba mkwe wake alipoona mambo yote ambayo Musa alikuwa akiwafanyia watu, akamuuliza, "Ni nini hiki unachowafanyia watu? Kwa nini unaketi hapa peke yako huku watu wote wakisimama mbele yako tangu asubuhi mpaka jioni?" Musa akamwambia baba mkwe wake, "Ni kwa sababu watu wanaendelea kuja kwangu kutafuta mwongozo kutoka kwa Mungu. Wakiwa na kesi wanaileta kwangu, nami lazima niamue kesi yao na kuwajulisha maamuzi ya Mungu wa kweli na sheria zake." Baba mkwe wa Musa akamwambia, "Jambo unalofanya si nzuri. Kwa hakika utachoka wewe na watu hawa walio pamoja nawe, kwa sababu mzigo huu mkubwa sana kwako, hauwezi kuubeba peke yako. Sasa nisikilize. Nitakupa ushauri na Mungu atakuwa pamoja nawe. Wewe uwe mwakilishi wa watu mbele za Mungu wa kweli, nawe lazima uwasilishe kesi zao mbele za Mungu wa kweli. Unapaswa kuwaonya na kuwafundisha masharti na sheria, na uwajulishe njia wanayopaswa kufuata na kazi wanapaswa kufanya. Lakini unapaswa kuchagua miongoni mwa watu wanaume wanaostahili, wanaomwogopa Mungu, wanaume wanaotegemeka, wanaochukia faida isiyo ya haki, nawe uwaweke kuwa wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa hamsini na wakuu wa makumi. Watakuwa waamuzi wa watu wanapokuwa na kesi, nao watakuletea kesi iliyo ngumu lakini wao wataamua kila kesi ambayo ni ndogo. Jirahisishie mzigo huu kwa kuwaruhusu wakusaidie kuubeba. Ukifanya hivyo, na iwe ndivyo Mungu anavyokuamuru, utaweza kustahimili mkazo huu na kila mtu atarudi nyumbani akiwa ameridhika. Mara moja Musa akamsikiliza baba mkwe wake na kufanya yote aliyosema. Musa akachagua wanaume wanaostahili miongoni mwa Waisraeli wote na kuwaweka kuwa viongozi wa watu, kuwa wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa hamsini na wakuu wa makumi. Kwa hiyo waliamua kesi Walizoletewa na watu. Kesi ngumu walimletea Musa, lakini waliamua kila kesi ndogo. Kisha Musa akamuaga baba mkwe wake, naye baba mkwe wake akashika njia na kurudi katika nchi yake. Kwa hiyo nimejifunza kwamba Mwenyezi Mungu huwaleta watu muhimu katika maisha yetu ili kutushauri jinsi tutakavyofanya ili kutekeleza mambo ya muhimu katika maisha yetu. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Exodus ambacho ni kitabu cha Kutoka kiliandikwa na Musa akiwa nyikani. Exodus chapter 18 verse 13 to 27, uncompromised and undiluted word of God. Tukutane Galilaya. Haleluya! Hii ni neno la Mungu. Bado tunazidi kuwasha taa zaidi na zaidi, maana neno la Mungu ni nuru kamili ya ulimwengu huu, na haya maisha ni safari ya kupiga shangwe tele na kutukuza. It can never be otherwise. God bless you guys, na tuzidi kuishi katika hii nuru siku zote, maana sisi ni wale wana wa nuru, nasi ndio tupo kumtumikia Mwenyezi Mungu kikamilifu kila wakati bila usumbufu wowote, na bila shaka tupate nuru au sio? Tujibambe, tujinice na tujiachie kwake Mwenyezi Mungu, maana kwake Mungu ndiko ambako tuko salama siku zote za maisha yetu. Thank you so much. Big up and God bless.